Wewe unaweza kurudisha ndoa yangu wewe? Alafu unajifanya mbea mtoto wa kiume unanitaka wewe.
Wakeni mtoe wewe mwanangu. Mimi nikutaka una kitu gani?
Au unanitaka?
Nikutaka una nini wewe?
Ndoa yako inarudi.
Una nini wewe mwenyewe, una nini vile vile mwenyewe una nini?
Na mshamba ni uone.
Naomba tuondoke basi.
Mshamba.
Mbona kishaisha?
Wasikia achana mimi keni mtoe mwanangu.
Alafu wewe mimi namchukia katika maisha yangu mimi.
Mimi oya, wewe dada nitakuzibua ujiacha hizo ujue.
Wewe kaka, wewe nini? Ngoja. Tena nisubiri. Ngoja, ndio utajua umechokoza familia gani?
Apiga simu.
Mpumbavu mmoja wewe.
Wewe mtishia familia mimi. Wewe njoo hapa na ukoo wako wote aniletee, njoo na bibi yako babu yako walete hapa.
Wewe ngoja nikuoneshe. Yaani ngoja yaani kwa taarifa yako hapa ndio game linaanza.
Njoo wewe mwanangu, mimi nimpie mibao ananitia hasira, unakuvumilia nachoka ujue.
Kwa taarifa yako. Unampigia kibao. Subiri sasa uone.
Sasa unampigia mama wa nini?
Ngoja ngoja aone sasa.
Amwacha apige simu.
Wewe si rafiki yako anajifanya mjanja, wewe anajifanya mjanja.
Una cha kunionyesha.
Halo mama mdogo.
Nisikilize, ondoka.
Halo.
Ondoka.
Eh, mama mdogo unanisikia?
Nani huyo jamani?
Mama mdogo mimi subira hapa kuna mtu kanizingua. Yaani kuna mtu anajifanya yeye kichaa.
E, waite waje hapa. Waite waje. Na wasubiri njooni. Shambani wanitisha mdogo mimi.
Eh.
Ni nani huyo ndugu yangu? Hebu niambie mwanangu.
Yaani mshamba mmoja mpaka dakika hii kashanivunjia ndoa yangu.
Wakeni, Keni, hebu mtoe demu nje kaongee nje na ndugu zako, kaongee nao nje. Wasikia, nenda nje kaonda, nenda nje kaonda ndugu zako.
Kashanivunjia ndoa yangu. Nataka usinipige.
Oya. Hebu nenda.
Zompa, subiri, subiri, subiri basi, subiri.
Keni sikia, hebu mtoe nje.
Ngoja, wewe usinishike wewe.
Toka.
Wewe, afu wewe, mwambie, afu ndio.
Wakeni, wasikia, wewe akuzoea, wewe nenda nje. Nenda nje.
Zompa, subiri basi tumtoe vizuri mwanangu.
Nenda nje.
Eh, uniache.
Ah, piga simu ondoka. Toka.
Wewe kaka wewe.
Toka nje. Waite, waite. Waite mama zako wadogo, waite wote.
Yaani heshima kubwa wewe.
Oya.
Yaani umejichotea makaa ya moto. Mshamba mmoja wewe.
Wamuondoe demu mwanangu, muondoe mimi nitajenga. Oya, nitapiga mibao, muondoe mwanangu.
Yaani niko ndoa yangu nimemaliza.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes, it's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Ahi bwana, hapa ni Kikaangoni, sehemu ambayo siri zinafichuka na ukweli unawekwa wazi. Jamani, niko na sakata ambalo tumeanza nalo hapo nyuma kidogo, kiukweli ilikuwa gumu sana, so bado tunaendelea nalo. Sasa leo sijajua, maana brother amenitafuta sana, ameniomba bwana, chonde chonde Zompa, naomba nionane na wewe juu ya hilo linaloendelea hapo. Of course mimi nilivyoisikia simu yake na alivyosema anataka kuja kuonana na mimi kuhusiana na hili linaloendelea hapa, nikashawishika kutaka kuonana na brother. Kwa sababu sasa hivi nimeona niache kuwasikiza sikiza watu wengine kwanza, hebu nimalizane na hili. Ndio maana watu wengi wanakuwa wakinicheki, lakini nawasubirisha. Watu wengi sana wananipigia simu na mambo yao, lakini nimewasubirisha kwa sababu hili nataka kwanza liishe. Sitaki kuchanganya mambo. Kwa sababu brother ameniomba aonaye na mimi juu ya hili linaloendelea hapa. Sijajua brother amekuja na kitu gani na nini ambacho anataka kunieleza kuhusiana na sakata letu ambalo tuko nalo. Kwa sababu brother amefika hapa, basi mimi naomba nimpe nafasi azungumze, ni kitu gani ambacho yeye hasa kimemfanya nitafute mimi na leo yuko hapa Kikaangoni. Brother, karibu sana sana sana.
Asante sana.
Tungependa tujue kwa majina unaitwa nani na kitu gani ambacho kilifanya unitafute.
Mimi naitwa Baba Amanda.
Baba Amanda.
Yes.
Ndio.
Nimekuja, nimekufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, nikaona mambo fulani yanaendelea, lakini hayakukaa vizuri kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo yani nimevutiwa nikasema hapana. Unajua vijana wanatafutana wenyewe kwa wenyewe, Gen Z.
Ya.
Sasa nikasema kwamba nifike moja kwa moja kwako.
Ya.
Nilikuwa na shida ya huyu kijana aliyekuwa kwenye lile tukio. Nadhani unaweza ukawa unamfahamu.
Abasi, Abasi.
Yes, Abbas.
Si mshikaji mwenye nywele nywele yule.
Eh, shombe shombe fulani.
Eh.
Eh,
Sasa sijajua una shida na Abasi, una shida naye gani na we na Abasi mnafahamiana vipi?
yule ni kijana wangu na alipata matatizo, toka amepata matatizo simu zake zote hazipatikani. Nikasema nifike kwako moja kwa moja, ninaweza nikapata njia mbadala ya kuweza kumfikia, kwa sababu wewe ni Zompa ni mtu mkubwa sana wewe.
Yaani sasa hapo sijaelewa bado kwa sababu gani? Yaani nataka nijue kijana wako kivipi? Yaani wewe na Abasi mnafahamiana vipi?
Yaani Abasi mimi Abasi mimi ni mtoto wa kaka yangu.
Kabla sijamuita yeye. Kakaako.
Eh, baba yake na mimi tulifanya biashara kipindi cha nyuma.
Ndio.
Eh, kwa hiyo sasa tukawa tumepoteana, lakini mimi pia nimepewa jukumu la kumwangalia yule mtoto.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nikawa naomba nipate ushirikiano wako, vyovyote fanya uwezavyo ili nipate kumuona.
Kwa maana yake sasa Abasi unafahamiana naye pengine kupitia baba yake, lakini sio Ah, ina maana wewe na baba Abasi mlikuwa washikaji.
kupitia baba yake. Yes.
Sasa sijajua una shida na Abasi na shida yako imekaeje, yani baada ya kumuona Abasi, kwamba changamoto kubwa ambayo unataka uzungumze naye ama kitu gani ambacho unahitaji, unataka tu uzungumze naye ama una jambo lingine?
Kifupi kuwa na amani kabisa. Nataka nizungumze naye sababu vile vipindi niliona ile matukio ya kufumaniwa huku na huku, wale ni vijana. Kwa hiyo nahitaji nikae naye chini, tuongee naye, tuweze kumshauri. Unaweza ukashangaa amejinyonga, lakini mimi lengo langu kama baba yake alivyokuwa ni rafiki yangu, huyu ni mwanangu, nikae naye niongee naye vizuri tu, kuwa na amani kabisa, hakuna shida yoyote.
Yaani kitu ambacho mimi najiuliza ni kwamba kwenye hili swala ambalo tuko nalo, ndugu wa Abasi wengi wamekuwa nyuma sana. Yaani kwa mfano kuna babake mdogo nilikuwa naongea naye, sijajua kama utakuwa unamfahamu. Anaitwa nani? Msonda sijui, nilikuwa naongea naye, lakini nikimuita ananipiga chenga. Na bwana Zompa, issue za udogo mimi sitaki kudili nazo. Mtu ambaye yuko bega kwa bega na hili jambo ni yule shangazi yake. Yeye peke yake ndo nikimuita anakuja. Umeona? Sasa nimeshangaa kuona wewe umekuja unasema kama ni ndugu yake na Abasi. Kwanza kwangu mimi imekuwa surprised na hicho kitu, lakini pia nimependa. Nimependa kwa sababu natamani sana nikutane na ndugu wa Abasi ambao ni yani ili nijaribu kujua yani mfumo mzima wa Abasi ulikuwaje hapo nyuma. Umeona? Maanake sasa hivi jambo limefikia sehemu mbaya sana. Mimi binafsi yani mpaka sijui sasa nimsaidie vipi, maana tumejitoa sana kumpambania Abasi. Kama ulivyoona kule mtandaoni. Yule dada alokuwa anaishi naye, familia yake kule imemtenga kwa sababu ya Abasi. Dada hatu ametoa figo yake kwa sababu ya Abasi. Umeona? Na kitu kingine, Abasi tunampambania sana. Tunamwekea mazingira sasa watu tulikuwa tuko tayari tumlipia hadi mahali ili jambo liishe. Juzi hapa umekuja umeondoka, kaondoka na kwa shangazi yake. Siku tatu Abasi ameondoka nyumbani hayupo. Shangazi yake anakuja kunitafuta mimi tena, bwana Abasi ameondoka toka tulipotoka hapa kaniaga, anatoka mara moja hakurudi. Tutakuja kumkuta Abasi yuko siku kwenye hoteli gani huko, tumeenda kumtoa huko. Tumeenda kumtoa huko Michungwani huko wapi huko Mabibo ndani ndani huko. Yuko kwenye hoteli yuko na mwanamke. Vulumai. Nafikiri umeona mwenyewe kwenye video niliposti.
Zompa, mimi nimeona kila kitu. Na mambo yote mimi natumai yataenda
Na hata alivyoondoka hapa mara ya mwisho, Abasi hajaondoka kwa uzuri. Maana yani tulivyotoka kule maana yake alikuwa kanitia sana hasira huyu shangazi yake, na alikuwa amemind sana. Kaondoka babasi na vurugu kicha kicha. Kama umeangalia, kaondoka na vurugu kicha kicha. Kwa basa hata ningempigia simu, yani sijui kama atakuja yani. Sijui, labda twende. Yaani labda twende nyumbani kwa shangazi yake. Yani hiyo ndio itakuwa nyepesi.
Mimi nadhani wewe ni kijana na mimi ni mtu mzima, umri umeenda. Fanya juu chini, vyovyote vile nipate kuonana naye mimi. Unajua ni mambo ya kiumeni, tunatakiwa tuyamalize kiumeume.
Maana unajua kwa nini nimesema hivyo?
Naam.
Mtu ambaye nimeona anamweza sana Abasi ni yule shangazi yake. Unaona? Shangazi yake Abasi, yani ina kwamba Abasi asumbui hata kidogo kwa shangazi yake. Yaani pamoja na mabebe yake yote, yule shangazi yake akiwepo na sijui, pengine mimi sijui na Abasi mnafahamiana vipi, sijui na kuheshimu vipi, labda anaweza akakusikiliza, sijui. Sasa kama ni hivyo, ina maana wewe unaweza kumpigia simu ukamvuta hapo. Wewe kama wewe ama hakusikilizi.
Yaani ninavyokuambia simu zangu mimi hapokei. Unajua amegafirika. Unajua kitu unaweza kuwa umekifanya silini, lakini baadaye sasa unakuja kushangaa, akutegemea kwamba angekutana hata na vyombo vya habari.
Sasa na kitu kingine, kitu ambacho kinachonichanganya zaidi ni kwamba Abasi anasema sababu ya yeye kutotulia na yule mwanamke ni masuala ya uchumi.
Naam.
Hiyo ndio imempelekea mpaka anakuwa na lile hiyo mdada aliokuwa naye, si ndo mshangazi yeye alikuwa naye kwa sababu ya masuala ya uchumi. Yaani kama atakusikiliza basi mngemwangalizia hata namna yoyote ya basi apate kazi ama afanye chochote, yani asikae kae tu hivi mpaka anashawishika kufanya mambo mengine.
Yaani hilo limeisha. Tutakaa vizuri, mambo yote yatakaa sawa. Wewe jitahidi vyovyote vile unikutanishe naye huyu kijana. Yaani unikutanishe naye asije akapoteza maisha yake.
Sijui kama atakubali basi kuja hizi.
Tumia njia yoyote.
Labda ngoja mwenyewe umsikie, ngoja umsikie.
Wewe umsikie kwa sababu mimi bwana, yaani ikishindikana labda inabidi tu tuende kwa sababu mimi nilizinguana na basi. Shaona? Yaani hapa alikuja na yakia. Yaani hapa alikuja basi mimi niko nampambania. Kila kitu chake nampambania, mimi ndo nashughulika nacho, lakini mwisho wa siku ageuza kibao kwangu mimi. Zompa jau, wewe ndo unasababishia matatizo, sijui nini unapenda unanzalilisha kwenye mitandao. Ah, anilaumu kinoma.
Wewe fanya naye mawasiliano
Mpaka lini juzi ila ananitumia message, yani mshikaji anashindwa kuelewa. Mimi nimejitoa sana kwenye swala lake. Ananitumia tumia message, oh Zompa unazingua, sijui nini. Ngoja aje hapo utamsikia. Yaani akikubali basi tu. Ngoja umsikie. Ah. Sijui blaza kama atakuelewa. Sijui. Lakini wewe sijui labda kwa sababu nyie ndugu, sema ndio hiyo upande wa kiumeni. Ila mzingatieni masuala ya kazi brother. Yaani mzingatieni.
Kila kitu kitakaa sawa.
Bwana simu yangu haishiki. Simu yangu haishiki ya basi. Yaani sasa basi nimpigie shangazi yake yule.
Ah, si tumpate kwanza basi.
Okay. Wewe anakuaje basi?
Sema shida yako bwana.
Bwana nisikilize mwanangu. Bwana haya makando kando kwanza tuyaweke pembeni mzee.
Ah, wewe miayusho bwana ndugu yangu, yani ushaniharibia mambo yangu kibao bwana.
Basi
Mimi sitaki hata kupokea simu zako, yani nimekuheshimu sana. Niambie unasemaje?
Nisikilize ndugu yangu, mimi napambania jambo lako mzee.
Kaka, mimi sikiliza nikwambie, mimi sitaki upambanie jambo langu. Sema shida yako, hayo mambo mengine sitaki tena, yani sitaki tena, sitaki tena mimi na wewe. Mambo hayo yafikie mwisho. Ushaniaibisha vya kutosha.
Sasa sikia, leo kulikuwa na jambo la muhimu ambalo linakuhusu mwanangu. Ndio nasema hizi mambo zote tuziweke tofauti. Yaani hili ni la muhimu sana. Alafu sio la ugomvi, sio la hili, ni la kheri kwako wewe.
Jambo gani? Jambo gani?
Kwa sababu kuna watu hapo wamejitolea kwenye kukusaidia, maana watu wamesema bana, kwa sababu tumeona changamoto ya basi ni masuala ya hela, ndio maana imesababisha aende kwa yule mwanamke. Kuna kiasi cha pesa kimechangishwa kama shilingi milioni 2 mpaka sasa hivi ninacho, na watu bado wanaendelea kutoa michango. Sasa nimeomba kiasi ndugu yangu uje nikukabidhi, ikiwezekana mwanangu ufanye biashara yoyote ili haya mambo yaishe mzee wangu.
Wewe ndugu yangu una uhakika hicho unachokisema kweli?
Ndio maana nasemaje, nilichokupigia simu leo ni jambo la kheri, uje ili tuliweke sawa. Umeona ni masuala tofauti zetu zote ugomvi. Mimi niko zangu ofisini nimetulia tu hapa. Na mimi sikutaka kuchangisha mimi. Uzuri wake brother ambaye nilimpa nani ambaye alinipigia simu akalifanya mimi watoto ambao walikuwa wananitafuta wanataka kumchangia kukuchangia, nilikuwa naunganisha kwake, na brother ndo amekuja, nataka yeye mwenyewe ndo akukabidhi.
Uko wapi sasa?
Yuko ofisini hapa.
Kwa hiyo nije hapo ofisini kwako?
Ya, njoo hapa ofisini kwangu tuweke sawa.
Siko mbali na maeneo haya unajua.
Haina noma, wewe chukua tu usafiri njoo.
La, nakuja hapa. Bana mimi sitaki bana mambo mengi bana.
Hakuna mambo mengi, ndio unaona kama jambo hili ni la kheri kaka.
Ndio poa.
Haya, sasa brother, mimi nimejipambia makaa ya moto hapa.
Usijali.
Yaani hapa nimejipambia makaa ya moto.
Lengo ni kumsaidia mtoto wa rafiki yangu.
Sasa kwa sababu bwana kuheshimu kama faza yake, mimi naomba yani wewe mpe tu hata promise ya uongo, maana kweli mtaji tutakugea. Kwa sababu sisi hata sisi wenyewe lengo letu lilikuwa ni hilo hilo, lakini hapa wao walipokubali kuja haraka haraka na iwaza hiyo hela manake. Yaani sijui hata kwa nini mshikaji. Yaani akishasikia swali na hela yani.
Yaani kila kitu kitakaa vizuri tu.
Kwa mimi akifika hapa blaza mimi nakuachia
hata wewe kupitia yeye mtanufaika wote.
Ndio maana nasema mimi akifika hapa sitaongea naye chochote. Mimi nitaambia bwana alokuita brother msikilize. Umeona?
Eh.
Ya, jaribu kuzungumza naye na tumuombee sana ise, maana kwa kijana kama yeye na matukio anayoyafanya bro, sio kitu kizuri.
Yaani inasikitisha sana.
Yaani sio kitu kizuri, mwenyewe ajifikiria.
Mimi natumai kwa vile tukimuwahi atapona.
Katika mambo alioniumiza mimi ile swala la yeye, yani anamwacha mwanamke wake siku 3. Anabeba mpaka nguo anaenda kukaa hoteli na mwanamke mwingine. Sijui bosi wake, sijui au kwenye masuala ya upambaji. Da. Kile kitu iliniumiza. Yaani nakuwaga najifikiria mshikaji ana akili gani? Kwamba haogopi wewe katika usawa huu sasa hivi kutembea na mke wa mtu ni kitu kikubwa yani. Ni kitu kikubwa. Ah! Yaani ni kitu kikubwa sana.
Yaani sijui mshikaji ana confidence gani. Ila zungumza naye brother, huu usawa tuliokuwa nao brother ni usawa tofauti sana. Kwa kijana kama yeye, kwa mambo anayofanya bro, alitakiwa kuwa na huruma na yule dada. Yaani yeye alitakiwa amkumbatie yule dada kwa sababu anahitaji faraja ya kutosha. Lakini sasa mshikaji ndio kwanza hajali yani. Da. Ngoja nimpigie Keni. Hivi Keni yuko wapi huyo? Waliposema anakuja.
Halo Lazizi. Safi, mambo vipi? Nipo sehemu fulani hapa na kutumia location, muda si mfupi wewe uweze kuja.
Kuna mtu mwingine anakuja kumbe?
Yes, mke wangu.
Ah, mke wako. Sasa wanampigia Keni, mimi muda wote namuita Keni hata aje rafiki yangu sasa alikuwa. Basi poa, ngoja tuone.
Yeah.
Mshikaji. Oh, mwana huyo Segerea wapi? Mbona ufiki mzee?
Kaka nakuja hapo, nipo kwenye boda chapu.
Chapu njoo mwanangu.
Chapu dakika 2 niko hapa.
Abasi anakuja hapa, alafu unajua mimi na Abasi hatuelewani, unajua? Kwa nataka uje unisaidie.
Baridi dakika 2 mimi niko hapo kaka.
Baridi. Ngoja aje mshikaji, akija huyu atanisaidia.
Okay.
Sababu mimi na Abasi hatuelewani, yani mimi nitakuwa songei, yani nitakaa kimya. Mama mshikaji ndo anamwezaga.
Yaani kwanza usimtie pressure, unakaa naye mtu unaongea naye vizuri. Unajua matatizo ni makubwa sana.
Ya, makubwa sana. Basi poa brother, mimi nafikiri kwa sababu tushampigia simu, tukae tumsikilizie afike then Yeah, haina shida, zinaingia ingia tu message.
kuna message imeingia. Yes.
Tutajua tunafanyaje. Basi poa jamani, ngoja tusubiri mshikaji aje tuone pengine brother hapa anaweza akatusaidia chochote kwa mtoto wao, mtoto wake wa hiari.
Yes, unajua sisi tumebeba mamlaka kubwa.
Ah, mimi na imani kila kitu kitaisha.
Kila kitu kitaenda vizuri tu.
Ah.
Yes.
Sasa na shida brother, naona mtu wa system kibendera nini safi.
Ai, lazima uipende nchi yako.
Ah, kabisa.
Vijana wengi ndio hapo wanapokosea. Wanashindwa kuitambua.
Sasa noma kwa tumsubiri mshikaji.
Yes.
Ah, sasa moja watu washakaribia. Akaniambia kakunja kwa bibi pale, sasa hivi atakuwa ashafika hapa.
Hii mitaa yenu nayo huwa inanichanganya kidogo hapa.
Hatua kashafika, nasikia pikipiki si ndio yeye.
Julikani ni bibi mzaa mama au mzaa baba.
Naam.
Hii ni wanaita sweet Kwa bibi sasa ijulikani kwamba ni bibi mzaa mama au mzaa baba.
Kunaitwa kwa bibi eh. Ah, hata tujuage yani. Sisi tunajua tusegelea kwa bibi basi.
Yeah.
Eti mzaa mama mzaa baba.
Vijana.
Ah, roba sana. Ah, basi naye muda mwingine vipi naye? Rafiki. Kunja pale mpaka hapa mzee. Huyo hapa. Karibu mwanangu. Karibu mzee. Karibu, ah, nilijua wageni. Karibu mwanetu basi. Ah, karibu mwanangu tuyajenge mwanangu. Vipi lakini?
Ah, poa tu vipi bwana?
Ah, makaa mwanangu.
Karibu. Marhaba, kwema kabisa.
Hebu tu ajenge mwanetu basi.
Mambo yanaenda. Naam.
Mazingira vipi lakini? Unyama
Unyama bwana. Vipi?
Kama kaa mzee wangu.
Uliniambia kwenye simu ndugu yangu ni ya kweli au?